Hili ni pumziko la Mungu kutoka kwa Andrew Kilulu. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu kuishi maisha ya pumziko. Mungu alichokuachia kwako wewe baada ya kuumbwa ni kuishi pumziko, ni kuishi maisha ya pumziko, ni kuishi maisha ya starehe ya kuumbwa kwako. Ndio maana baada ya kukuumba, naye akapumzika kwako. Hakuacha kukuumbia vilivyo vya kufanana na wewe, hakuacha kukuletea aliye wa pumziko lako na kukufanya popote unapokuwepo umepewa maisha ya pumziko, umepewa kuishi kwa starehe, umepewa uishi maisha ambayo unayafurahia kwa kuwepo kwako hapo, ukiwa mtoto, ukiwa mzazi, ukiwa familia, ikiwa ukoo, ikiwa taifa, ikiwa kijiji, ikiwa dini, ikiwa dhehebu, ikiwa popote pale ulipo, umepewa kuishi pumziko. Na ili uishi maisha ya pumziko, lazima ujue walio wa pumziko lako, ambao wamepumzika hapo kwako, ambao wanakusaidia hapo kwako, ambao wewe ndio utapumzika hapo na kupata raha. Kwa kuwa hakuna ufalme usiokuwa na wasaidizi wa kusaidia na ukapata raha. Hakuna ufalme usiokuwa na wasaidizi na ukastarehe, kwa kuwa wasaidizi ndio wanaupa ustarehe wewe hapo ulipo. Wasaidizi ndio wanakupa ukaishi maisha ya kustarehe. Na msaidizi wa maisha yako, aliyepumziko wa maisha yako, ni Mungu wako ambaye amepumzika hapo ulipo, ambaye amekupa pumzi pale ulipokuwa bado hauna pumzi, aliyekupa starehe pale ambapo ulikuwa hauna starehe, aliyekupa mahitaji yako yote pale ambapo ulizaliwa haujui mahitaji yako, akakuwekea ndani yako, akakupulizia katika pua yako, ukajua vilivyo vya kukupumzisha, ukajua vilivyo vya starehe zako. Ndio maana alipokuumba aliacha kwanza kukuumba wewe, akaumba vitu vya kukupumzisha, akaumba vitu vya kukustarehesha, akaiweka sura yake kwenye vitu vyote ambavyo vipo vipate kukustarehesha, ili wewe unapokuwepo upate kustarehe. Kama vile mtoto katika tumbo la mamaye alivyokuwa ndani ya tumbo la mamaye, akaanza kuandaliwa mazingira baada ya kuzaliwa apate kustarehe kwa maziwa ya mama yake. Yuko tumboni, lakini maziwa ya mamaye yanaandaliwa katika kifua chake. Mwili wa mamaye, kila kiungo cha mamaye kinaandaliwa ili yeye apate kuzaliwa kwa starehe, azaliwe kwa kustarehe, na akizaliwa katika starehe apate kuishi maisha ya starehe, kwa kuwa vyote vimeshaandaliwa ili yeye apate kustarehe, apate kupumzika. Kwa hiyo ulipo hapo, Mungu amekuandalia kabla ya wewe kuwepo hapo, ndiyo ukawepo. Je, ni nani ambaye amezaliwa akakuta dunia haipo, akakuta hakuna ardhi ya kukutumikia, ya kukusaidia ukapata furaha hapo ulipo? Ni nani ambaye amezaliwa akakuta anga au ili mbingu halipo? Ni nani ambaye amezaliwa akakuta wazazi, akajua amezaliwa pasipo wazazi? Ni mzazi gani ameonekana mzazi pasipo kuzaliwa na yule mtoto aliyemwita mzazi? Baba, haukujua kwamba wewe ni baba kabla ya kuitwa baba na mtoto wako, kabla ya mtoto wako kukuzaa kuitwa baba. Mtoto Haujaitwa mtoto kabla ya mzazi wako kukuita wewe ni mtoto wake, na kufanya kabla ya kuwepo kwako wewe alitangulia aliye msaidizi wako wa kukufanya wewe uwepo siku zote kwa starehe, uishi maisha ya pumziko. Nini ufanye upate kuishi maisha ya pumziko? Ni kujua waliokuzaa, ni kujua umezaliwa kutoka wapi, ni kujua wote waliokuzaa ndio walio pumziko lako, ndio walio wasaidizi wako, ndio wewe unayewasaidia wapumzike hapo. Kitu cha kwanza cha kujua ni kujua umezaliwa kutoka wapi, kwa kuwa Mungu ni Mungu wa utaratibu wa katika kuumba kwake. Ujue umezaliwa kutoka wapi, ujue wewe ni wa wapi, wewe umetokana na nini, na hivyo ambavyo umetokana navyo ndivyo vilivyo wasaidizi wako. Haijalishi wanaonekana vipi, haijalishi wako wapi, lakini sura ya Mungu ndiyo imeketi hapo kupate kukusaidia wewe. Hakuna kinachokufikia, hakuna kinachokusaidia kutoka kusikojulikana. Hakuna kinachokusaidia kutoka kusikojulikana. Vyote vinavyokusaidia, vyote vinavyokustarehesha vinatoka, vipo katika kujulikana. Kwa kuwa umezaliwa palipo kujulikana, umezaliwa na vinavyojulikana. Leo jua umezaliwa kutoka wapi, na vyote hivyo ndivyo wasaidizi wako. Jua wewe mtoto, mtoto, neno mtoto limezaliwa kutoka kwa nani? Unapokuwa mtoto, neno mtoto, jua kwamba umezaliwa na wazazi. Popote pale ulipo, ujue wazazi wako wamekuzaa. Na kujua wazazi wako wamekuzaa, wamekupumzisha, wamekupa pumzi, ukaitwa mtoto. Mtoto anayekupatia pumzi ya kuitwa mtoto ni wazazi wako. Baba amekupa pumzi ili wewe mtoto uwepo, ukajulikana neno mtoto liwepo, mzazi kakutia pumzi, mama kakupatia pumzi. Haijalishi mama yako anaongelewa vipi, haijalishi baba yako anaongelewa vipi, lakini kwako ni pumziko lako, ni pumzisho la maisha yako. Ujue katika moyo wako, hiyo ni pumziko la maisha yako. Haijalishi yuko wapi, kwa kuwa kwa Mungu hakuna mfu, bali kuna pumziko, kwa kuwa aliye mfu amepumzishwa na aliye mzima. Aliye mfu, aliyekufa, anapumzishwa na aliye hai, na kufanya kwa Mungu, katika uwepo wa Mungu, wa pumziko la Mungu, hakuna anayeishi aliye mfu, bali aliye pumziko. Kwa hiyo, kwa kuwepo kwako mtoto hapo, haijalishi baba yako alifukiwa makaburini miaka mingapi, lakini kwa kujua wewe ni mtoto, basi baba yako yupo hapo ndani yako pamoja na wewe, anakusaidia siku zote kuwepo mtoto. Hauna haja kusema kusimama mtoto ninaye baba, kwa kuwa ukionekana hapo ulipo baba yako kaonekana, ukionekana hapo ulipo mama yako kaonekana. Kwa kuwa mwingine atasema baba yako alikufa siku nyingi, akiwa amekufa wewe hapo haupo. Anayekupa jina la pumziko hilo ni baba yako, ukaitwa mtoto. Akiwa amekufa mama yako, haupo hapo. Kwa kuwa pia mtoto au kutokana na baba yako tu. Kumbuka baba yako naye amezaliwa kwa baba zake ambao ni babu zako, na kufanya kuwepo kwako wewe mtoto, jua babu zako, bibi zako wapo hapo kukusaidia. Haijalishi umesema babu zako haukuwakuta, lakini wapo hapo katika nyama hiyo, katika mwili huo, katika damu hiyo, kwamba umetokana, wamekupatia pumzi ya wewe kuwa mtoto. Jua umetokana na nini, jua umezaliwa wapi, jua mnyororo wa kuzaliwa kwako, na ukajua mnyororo, kujua mnyororo wa kuzaliwa kwako, na hilo ndio pumziko lako la kukupumzisha wewe. Hao ndio wasaidizi wako wa kuishi kwako wewe, ndio. Na ukiwa ni mtoto tu umezaliwa, kumbuka bado pia huyo mama yako, kuna mama yake aliyemzaa, kuna baba yake aliyempumzisha, na hao bado ni wasaidizi wako. Pasipo yule baba yako hayupo, na wewe hapo hayupo. Ulipo hapo wewe baba, ujue mke wako amekupa pumzi ya kuita mume, ya kuitwa baba, mume wako, mke wako, pamoja na watoto wako, mama yako, baba yako, mkwe wako, pamoja na shemeji zako wote, na kufanya wewe umezaliwa mpaka mwisho katika neno moja, neno moja la Mungu, mwanamume na mwanamke, nendeni mkazae na kuongezeka. Umezaliwa katika neno mtu, umezaliwa katika neno utawala, umezaliwa katika neno nenda katawale, kwa mlolongo wote, pasipo kubakiza hata kimoja, na kufanya katika dunia, katika ardhi, hakuna ambacho hakijahusika wewe kuzaliwa. Katika mbingu na nchi hakuna ambacho hakijahusika wewe kuzaliwa, wewe kupata pumzi, kustareheshwa. Shemeji zako, wakwe zako, familia yako, kila kimoja pale kilipo, taifa lako, viongozi wako, wananchi wako, hata wewe ambao ni kiongozi wa kidini, ni kiongozi wa dhehebu, mtumishi wa Mungu, tambua umezaliwa kutoka katika neno, kutoka katika kanisa fulani, kutoka katika dhehebu fulani, kutoka katika mila fulani, kutoka katika desturi fulani, ukazaliwa na mpaka leo kuwepo hapo. Jua umezaliwa wapi na upate pumziko. Jua unaowapumzisha, jua wanaokupumzisha. Ndio ardhi kwa mwonekano wake ni mbaya kwa mfumo wake, anga kwa mwonekano wake iko hivi, wanyama kwa mwonekano wake iko hivi, lakini ndio wanaokupumzisha. Ndivyo ilivyo wewe uliye mtumishi wa Mungu, tambua kila unaloliona dhehebu ni neno lililoandikwa katika maandiko hayo unayoyatumia, na neno hilo lililoandikwa, wewe hapo ulipo ndiyo msaidizi wa neno hilo. Na wewe kama ni mmoja wa neno hilo katika kuandikwa hapo, wengine wote ni wasaidizi wako, ni mpumziko lako, umezaliwa kutoka kwao. Usiinuke kumpinga mzazi wako, usiinuke kulipinga dhehebu fulani, usiinuke kulipinga dhehebu ambalo dhehebu au dini fulani. Tambua umezaliwa kutoka hapo, ndio wazazi wako hao.
Wanataka wakuone umevaa vizuri, ili siku moja na wenyewe wakuulize, hakuna za wakubwa, hakuna nguo za wakubwa kama hizo wapate kuvaa. Kumpinga mzazi wako, kumkataa mzazi wako kwa kuwa hajavaa suti kama wewe, yeye bado kavaa zile nguo katika kuchanika chanika, hautaki kutembea naye, unamfukuza, haumtaki. Kulipinga dini lile kwa kuwa linatembea na nguo zilizochafuka, wewe umevaa suti, kuipinga ile pale. Kumbuka, amevaa zile nguo katika kuchafuka ili wewe uvae suti, kakusaidia wewe uvae suti, kakustarehesha uvae suti, basi nawe mpumzishe kwa siku moja. Seme, mtoto wangu, hakuna za wakubwa, suti za wakubwa kama hizo apate kuvaa. Bado anavaa nguo za kuchakaa kwa kuwa bado hajaiona suti yako hiyo ikikupendeza, kwa kuwa unamkimbia, unakimbia, umtaki, unamuona atakuaibisha. Alikuwa na tabia zile na zile, ukamuona anakuaibisha, umtaki kumsikia, lakini kumbuka, huyo ndiyo anakustarehesha siku zote. Ukaitwa mtoto, huyo ndio anakustarehesha siku zote. Ukaitwa dhehebu hilo, mtumishi huyo, kwa neno hilo la dhehebu hilo. Leo nyosha mkono, mwambie Mungu, nakushukuru kwa kunistarehesha. Mwambie mzazi wako, nashukuru kwa kunistarehesha. Mwambie mtoto wako, asante kwa kunistarehesha. Mwambie taifa lako, asante kwa kunipumzisha. Mwambie dhehebu lako, mwambie dhehebu la jirani yako, mwambie mtumishi mwenzako, mwambie mtumishi mwenzako wa Mungu, mwambie dini yako, dini la mwenzako kwamba, dini lenzako kwamba asante kwa kunistarehesha, na mimi niko hapa kukustarehesha upate kupumzika, upate kuona raha ya suti ulionivisha, upate kuona raha ya nguo ulionivisha, na mwisho wa siku na wewe utake nguo kubwa ya saizi yako sawa na zile ulizonivisha. Nyosha mkono juu, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umeniumba. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umekaa kwa wazazi wangu siku zote wakinihudumia. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya kila kimoja kilichopo, majirani, taifa, viongozi wangu, wananchi wangu, watumishi wa Mungu, waumini wangu, mashamba, wanyama, jua, mwezi, mvua, amani, kila kimoja kilichopo. Mwambie Mungu asante kwa kukupa wewe kipate kukupumzisha na kukufanya kuwa wewe. Tamka basi, Mungu amekufanya uishi maisha ya kupumzika, maisha ya kustarehe. Hapo ulipo leo, Mungu yupo kukustarehesha, Mungu yupo kukusaidia, Mungu anakupa pumziko, Mungu anakupa unachokitaka, kwa kuwa nafasi yake ulikuwa umeiziba, nafasi ya baba yako ulikuwa umeiziba, nafasi ya mama yako ulikuwa umeiziba, nafasi ya watoto wako ulikuwa umeiziba. Simama katika neno mzazi, simama katika neno mtoto, simama katika neno mke, simama katika neno tu kwa kuitwa kwake, simama nalo hivyo, na hilo ndilo la kwako, vingine havikuhusu. Yule hastahili, ndiyo astahili kuwa baba kwake, lakini kwako ni baba yako. Yuko sahihi, kwa kuwa anayestahili kwake yule ni kuwa baba yake, ni kuwa baba yake kwake. Ndiyo, mke yule Astahili kuwa mke, astahili kuwa mke kwa baba mkwe, astahili kuwa mke kwa kaka zako, astahili kuwa mke. Ni mbaya kwa kuwa mke kwa wengine wote wanaokwambia au unasikika kwamba sio mke mzuri, lakini kwako ndio mke, kwako ndio mume, kwa kuwa mume ni wa kwako peke yako. Simama kwenye neno ulilopewa na ukajua maana ya mke ndiyo imekufanya wewe ukaitwa mume. Maana ya mtoto ndio imekufanya wewe ukaitwa baba. Ni pumziko lako, ni uhai wako, ni pumzi ya uhai iliyopuliziwa katika pua yako na kupulizia pumzi ya uhai. Pokea pumzi ya uhai, pokea pumzi la pumziko lako, pokea pumzi katika vyote ulivyo navyo. Hapo ulipokuwa unajiona mfu, huna kazi, huna familia, huna watoto, huna kizazi, ni mgonjwa, unajisikia hivyo, chochote pale, kwa kujisikia katika maumivu hayo, Mungu anakupulizia pumzi ya uhai. Pokea pumziko la uhai, pokea pumziko la uhai. Pokea, pokea uponyaji wako, pokea pumziko la uponyaji, pokea pumziko la kupata watoto, pokea pumziko la kupata kazi, pokea pumziko la kuongezewa cheo, pokea pumziko la kupata pesa, pokea pumziko la kupata wateja, pokea pumziko la kupona hicho chochote ulicho nacho. Pokea pumziko la Mungu, maisha ya kustarehe, kazi yako ya kustarehe. Unapokuwepo uwe ni starehe. Ukiwa baba uwe ni baba unaipumzishwa. Ukiwa ni mama uwe ni mama wa pumziko. Ukiwa ni mtoto ni mtoto wa pumziko. Kila kitu kikupumzishe. Shamba likupumzishe kwa mazao yake, elimu ikupumzishe kwa wateja wake, kazi ikupumzishe kwa huduma yako, chochote kikupumzishe kwa hilo jina la kuitwa kwako, na maisha yako yawe ya furaha, maisha yako yawe ya starehe, maisha yako yawe ya pumziko, yani raha ya kuishi na ukashangilia kuishi hapo ulipo katika anga na mbingu, katika anga yani mbingu, katika ardhi yani dunia yote. Pokea pumziko, pokea maisha ya raha, pokea maisha ya kupumzishwa na Mungu, na yawe kwako sasa hivi, na yawe kwako kwa familia yako, na yawe hapo kwa watoto wako, na yawe hapo kwa uzao wako, na yawe hapo katika kila kizazi kinachokuja, yawe kwako hapo. Pokea